Asante sana, Mungu awabariki sana. Kwa hivyo nataka kuchukua nafasi hii kuwakaribisha katika ibada hii ya siku ya leo, ibada ambayo ni ya kipekee kabisa. Unapoangalia hali ya anga iko sawa kabisa, kuonyesha kwamba Mungu ameruhusu tuweze kufanya ibada yake katika uwanja huu ili aendelee kuzungumza pamoja nasi. Nimepewa muda mfupi tu wa kuleta maandiko matakatifu jinsi ambavyo tumekuwa tunajifundisha, na sitarejea yale ambayo tumejifundisha kwa sababu kuna mambo mengi sana ambayo tulistahili kujifundisha. Kwa hivyo nataka tu niombe ili niseme maneno machache kwa chini ya dakika 30 ili kwamba tuweze kuendelea na ibada ya mchana. Wacha tuombe. Baba wetu mtakatifu, tunakuja mbele zako mchana wa leo katika ibada hii ya siku ya saba. Tunaomba uwepo wako pamoja nasi katika mafundisho yote ambayo Mfalme tumekuwa nayo katika juma hili la siku saba ya vibanda. Tunapoingia pia katika ile fundisho fupi Mfalme, ambalo pia itakuwa ni kwa ajili ya kujiandaa kwa ufalme wako, mapenzi yako yatendeke pamoja nasi na uwepo wa Roho wako Mtakatifu atulinde na mitego ya Ibilisi. Jina lako litukuzwe tangu sasa na hata milele, na jina la Yesu Kristo tunaomba kwa imani. Amen. Kwa hivyo kuna mambo ambayo tumekuwa tunaangalia kwamba shetani amechukua ulimwengu huu mateka, na yeye akijiita Mungu wa dunia hii, kwa mujibu wa Korintho wa pili 4 mstari wa 4, anataka kuabudiwa. Na kwa sababu anataka kuabudiwa, Mungu ameleta ujumbe wa kuwaelekeza watu katika kweli yake ili ya kwamba wasije wakapotea. Wakorintho wa pili 4 mstari wa 4 nasemaje, mtumishi msomaji kama yupo? Chapter 2.
Nasema, ambao ndani yao Mungu wa dunia hii ameipofusha fikira zao wasioamini, isiwazukie nuru ya Injili ya utukufu wake Kristo aliye sura yake Mungu.
Yes. Ndio. Unapoangalia katika Biblia imetaja Mungu wa dunia hii. Mungu wa dunia hii ni shetani. Kwa hivyo shetani alipokuja akachukua dunia hii akaiweka katika mateka, basi akaanza kujiita yeye ni Mungu wa dunia. Na ndiposa ameleta mafundisho mengi ya uongo ambayo anataka watu waweze kupotea kwayo. Ndiposa tulipokuwa tunaangalia katika fundisho la Mungu la ibada ya kweli, alikusudia ya kwamba watu wamwabudu katika siku ya saba ya Jumamosi, lakini shetani akaleta ibada ya uongo ya siku ya kwanza ya juma. Kwa hivyo kuna pillars mbili ambazo shetani amezileta kama pillars ambazo ni kuu kabisa katika mafundisho yake ya uongo. Pila ya kwanza inaitwa ibada ya uongo ya siku ya Jumapili, na pila ya pili inaitwa immortality of the soul. Kwa hivyo Samsoni alipokuja akashika pillars mbili wakati Wafilisti walikuwa wanapigana na Waisraeli, akavunja pila ya kwanza, akavunja pila ya pili, na Wafilisti wote wakaangamia ambao walikuwa ni maadui wa Israeli. Unaposoma Waamuzi 16:28 imetaja mambo hayo. Inasemaje?
Inasema, Samsoni akamuita Bwana,
Yes. Akamuita Bwana Samsoni, akasemaje?
akasema, E Bwana Mungu,
E Bwana Mungu, unikumbuke na kuomba
unikumbuke na kuomba, ukanitie nguvu.
ukanitie nguvu. Ni baada ya Samsoni kujaribiwa na mwanamke anaitwa Delila. Alipojaribiwa na huyu mwanamke anaitwa Delila, akakatwa nywele zake, akapoteza nguvu, basi wakamshika mateka wa Filisti. Lakini sasa Biblia inasema ya kwamba ikafika wakati Samsoni akaanza kuomba Mungu ampe nguvu nyingine ya kuweza kulipiza kisasi hawa maadui wa Israeli. Ndiposa akasema Mungu aweze kumpa nguvu. Fuliza andiko msomaji.
Na kuomba mara hii tu, e Mungu, ili nipate kujilipiza kisasi juu ya Wafilisti,
Na kuomba mara hii tu, e Mungu, ili nipate kujilipiza kisasi mbele ya nani?
juu ya Wafilisti kwa ajili ya macho yangu mawili.
Juu ya Wafilisti kwa ajili ya macho yangu mawili, kwa sababu Samsoni alikuwa amepoteza macho yake yote kwa sababu ya hawa maadui ambao walimchukua mateka. Kwa hivyo akaanza kuomba Mungu aweze kumpa nguvu za Roho Mtakatifu ili ya kwamba aweze kulipiza kisasi. Endelea msomaji.
Kisha Samsoni akazishika nguzo mbili za katikati ambazo nyumba ile ilikaa juu yake.
Kwa hivyo Samsoni akakuja akashika nguzo mbili za nyumba hiyo za katikati, main pillars Waingereza wanasema hivyo, ambazo sasa zilikuwa zimeshikilia nyumba hii.
Akashika pila ya kwanza, akashika pila ya pili, alafu akafanyaje? Endelea msomaji.
Akazitegemea
Akazitegemea,
moja kwa mkono wake wa kuume na moja kwa mkono wake wa kushoto.
akategemea moja katika mkono wake wa kushoto na akategemea moja katika mkono wake wa kulia. Ehe.
Samsoni akasema,
Samsoni akasemaje?
na nife pamoja na hao Wafilisti.
Akaamua kujitoa mhanga kufa pamoja na Wafilisti wote, akiwa ameshika pillars mbili hizo za kushikilia nyumba ya Wafilisti. Endelea.
Akainama kwa nguvu zake zote,
Akainama kwa nguvu zake zote,
ile nyumba akaiwaangukia hao wakuu.
hiyo nyumba ikawaangukia hao wakuu.
Na
Leo unaposoma katika Biblia imetangaza kuhusu hukumu ya Babeli. Babeli ambayo sasa imekuwa adui ya wana wa Israeli, lakini si vita vya kimwili, ni vita vya kiroho ya kuleta mafundisho ya uongo. Na ndiposa fundisho la kwanza ambalo limekuwa main pillar ya Babiloni ya siku ya leo inaitwa ibada ya siku ya Jumapili, ibada ya uongo ambaye shetani alikuja akaiweka. Pila ya pili ambayo tunaiangalia kwamba ni mojawapo ya pila ambazo Samson alivunja ni kitu kinaitwa immortality of the soul. Ama wale ambao wamesoma Biblia wanajua kuhusu hali ya wafu jinsi ambavyo imezungumziwa katika Biblia. Lakini shetani sasa ameleta uongo, imekuwa pila namba 2 ambaye ni kubwa na inapoteza watu wengi sana, kwamba mtu anapokufa ameenda mbinguni. Nataka tuangalie hili fundisho kwa ufupi, kwa sababu siku ya jana tuliangalia ibada ya siku ya Jumapili tukaona ni uongo na shetani alileta kuwapoteza watu. Unaposoma kitabu cha Yeremia 51:7 anasemaje? The book of Jeremiah 51 verse 7. 51:7 Yeremia anatabiri kuhusu hukumu ya Babeli na mafundisho ya uongo na kikombe ambacho amekishika katika mkono wake, kikombe ambacho kimejaa machukizo na uchafu wa uasherati wa Babeli. 51:7 nabii Yeremia.
inasema, Babeli umekuwa kikombe cha dhahabu mkononi mwa Bwana,
Ehe. Yeremia anasema Babeli amekuwa kikombe cha dhahabu mkononi mwa Mwenyezi Mungu. Ehe.
kilicholevya dunia yote.
Kilicholevya dunia yote.
Mataifa wamekunywa mvinyo wake.
Kwa hivyo mataifa wamekunywa mvinyo ya Babeli na wamefanyaje?
Kwa sababu hiyo mataifa wameingiwa na wazimu.
Na mataifa wameingiwa na wazimu kwa kunywa mvinyo wa Babeli. Moja hapa mvinyo ya Babeli tumeona ni ibada ya uongo ya siku ya kwanza ya juma. Uongo wa Babeli mwingine ni kwamba mtu anapokufa hajakufa bado anaishi, na umekuwa ni uongo wa kwanza ambao shetani alikuwa anadanganya wanadamu wetu wa kwanza, Adamu na Hawa. Mungu alipokuwa anaumba mwanadamu katika Mwanzo 2:7 alipeana utaratibu ambao Mungu alitumia kumuumba mwanadamu, lakini shetani sasa alipokuja akakuja akaweka uongo ili watu wapotee. Katika Mwanzo 2:7 Biblia inasemaje, msomaji? Mungu alipokuwa anaumba, ehe,
Inasema, Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi,
Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi,
akampulizia puani pumzi ya uhai,
alafu akapuliza puani pumzi ya uhai,
mtu akawa nafsi hai.
mtu akawa nafsi hai. Kwa hivyo hiyo ni utaratibu wa Mungu alipokuwa anaumba, akachukua udongo, akatengeneza mwanadamu, akapuliza katika pua pumzi ya uhai, na akampa sheria kwamba atakapovunja sheria na maagizo ambayo Mungu alikuwa amempa angekufa. Na jambo hilo lilikuja likafanyika, mwanadamu akaanza kufa. Lakini shetani naye alikuja na uongo katika Mwanzo 3:4 akasema hautakufa. Akamdanganya kwamba utaendelea kuishi, utakuwa kama Mungu, utajua yaliyo mema na mabaya. Kwa hivyo mwanadamu akadanganywa kwamba hatakufa. Na ndiposa uongo huo sasa ukaendelea hata siku ya leo. Shetani akachukua hiyo uongo ya kwanza ikakuwa pila ambayo ni kuu katika uongo zote za Ibilisi. Akaiweka kwamba watu wanapokufa hawajakufa, lakini bado wanaishi. Ndiposa katika familia zingine kuna watu ambao wanaamini mtu anapokufa anaenda mahali kwingine, anazaliwa akiwa kiumbe kingine. Kuna wale ambao wanasema anaenda kuwa mnyama mwingine tofauti. Na ndiposa katika jamii za mafarao walipokuwa wanakufa katika ufalme wa Egypt, watu walikuwa mafarao wanapokufa wanazikwa pamoja na viongozi wao, makamanda wao, maaskari wao, eti kwamba wanaenda kusimamisha ufalme mwingine mahali kwingine. Kwa hivyo ikawa ni uongo ambao ulikuja ukakita mizizi katika wafalme wa dunia na wanadamu wote ambao tunaishi katika ulimwengu huu. Kwa hivyo mtu alipokuja akaanza kufa, Daudi katika Zaburi 146 anasemaje? Mstari wa 4. 146 verse 4, the book of Psalms. Anataja kifo kinapokupata mwanadamu yeyote kwa sababu dhambi iliingia. Sasa mtu anafanyaje? 146 verse 4.
Inasema pumzi yake hutoka,
Anasemaje? Kwa hivyo pumzi ambayo Mungu alipuliza katika pua inatoka, kisha
huurudia udongo wake,
anarudia udongo wake,
siku hiyo mawazo yake yapotea.
siku hiyo mawazo yake yapotea. Kwa hivyo hiyo ni pila namba 2 ambayo tunaiangalia, ambayo Samsoni alikuja akaivunja wakati wa maadui wa Filisti walikuwa wamekuja kushika mateka wa Israeli. Shetani leo ametumia Babeli ya kiroho kuleta haya mafundisho ya uongo kwa Israeli wake wachanganyikiwe katika mambo ya hali ya wafu. Na ndiposa wana wa Mungu, uongo huu sasa ndio unakita mizizi sana nyakati za mwisho, kwa sababu vitabu vya unabii vimeeleza kwamba Babeli amenywesha wanadamu wote kikombe ambacho kimejaa machukizo ya nchi. Kwa hivyo wanadamu wote wamelewa, wamekuwa wazimu. Na wanapokuwa wazimu sasa, hata wanapoambiwa ukweli hawataki kufuata, lakini Mungu hakuwa na makusudi ya kwamba watu wafuate ukweli huo. Daudi anaposema pumzi yake hutoka, anarudia udongo wake. Maana yake ni kwamba sasa mawazo yake yanapotea, hawezi kuelewa jambo lolote. Katika Mhubiri 9:5 amezungumzia jambo hilo. Kwa hivyo walio hai ndio wanajua mambo yanayotendeka chini ya jua, lakini watu ambao wanakufa hawajui jambo lolote. Mhubiri 9 mstari wa 5. Msomaji nasemaje?
Inasema kwa sababu walio hai wanajua ya kwamba watakufa,
Yes. Walio hai wanajua kwamba watakufa,
lakini wafu hawajui neno lolote,
wafu hawajui neno lolote,
wala hawana ijara tena.
wala hawana ijara tena,
Maana kumbukumbu lao
kwa sababu kumbukumbu lao limesahauliwa. Alafu
mapenzi yao na machukio yao.
kwa hivyo mtu anapokufa, kama alikuwa ni mna uhusiano mzuri pamoja naye, kama ni mzazi pengine alikuwa anapenda mtoto wake, kama ni mtoto alikuwa anapenda mzazi wake, kama ni mtoto alikuwa anapenda ndugu yake, au kama ni mzee alikuwa anapenda mpenzi wake. Biblia inasema mapenzi yao na machukizo yao, kama walikuwa na chuki hapo katikati, imepotea yote pamoja nao. Kwa hivyo anapoenda mambo yake imekwisha. Lakini wahubiri wengi wakakuja kufundisha, wakasema mtu anapokufa ameenda mbinguni, wanaposoma mafungu kama haya katika Mhubiri 12:7 wanasoma mafungu kama hayo, alafu wanasema mtu anapokufa ameenda mbinguni. This is the last deception ya shetani ambayo amekuja kuchukua Israeli na kuwaweka katika mateka ya kiroho, ambayo sasa Mungu ametupa nafasi ya kuangalia mambo haya ya Ibilisi, ili ya kwamba hizo pillars ambazo ameziweka katika mafundisho yake ya uongo tuweze kuzivunja, ili tusimamishe imani ya Kristo, imani ya kweli ambayo alikusudia. Inasemaje mtumishi msomaji?
Mhubiri 12:7.
12:7.
Naye mavumbi kuirudia nchi kama yalivyokuwa,
Kwamba Ayubu anapoongea kuhusu kifo anasema mavumbi yanarudia nchi kama ilivyokuwa.
naye roho kumrudia Mungu aliyeitoa.
Nayo roho kumrudia Mungu aliyeitoa. Kwa hivyo watu wanaposoma mafungu kama haya wanasema sasa roho yake imeenda mbinguni. Ndio that's why wanasema roho yake ipumzike mahali pema peponi. Alafu sasa wanasema fulani ameenda mbinguni, lakini saa hii anazikwa. Sasa wengine wanaamini ya kwamba eti anapozikwa amezikwa hapo mwili wake, lakini yeye kiroho ako katika ufalme. Kwa nini mhubiri akasema hivyo? Lazima tuweze kuuliza Biblia kwamba roho ambayo inazungumziwa hapo ya kwamba inaenda kwa Mungu aliyeitoa alikuwa anamaanisha nini? Nataka tuulize Ayubu 27 kipengele chake cha 3. 27:3 kitabu cha Ayubu. Kwamba, endelea msomaji, 27:3.
Inasema kwa kuwa uhai wangu ukali mzima ndani yangu,
Yes. Kwa hivyo Ayubu anapozungumza kuhusu uhai wake anasema uhai wake uko mzima ndani yake. Ehe.
Na roho ya Mungu ii katika pua yangu.
Na roho ya Mungu iko katika pua yake. Kwa hivyo anapozungumza kuhusu roho katika 12:7 anamaanisha pumzi ambayo iko katika mapua ambayo tunapumua kila siku. That's why unapoangalia kitabu cha Mambo ya Walawi unaposoma 11 mpaka 17 hapo utakuta Mungu anawakataza wanadamu kula nyama pamoja na damu, kwa sababu kwa hiyo damu kuna uhai wa mwanadamu. Yaani kuna Waingereza wanasema wale ambao wamesoma biolojia, oxygenated blood. Yaani sasa damu hii inabeba pumzi ya Mungu ambaye ni oxygen, inakupa uhai. Na ndiposa Ayubu anasema katika pua yangu kuna pumzi ya uhai ndani yangu. Lakini sasa mtu anapokufa amerudi hapo katika mavumbi, mambo yake yamekwisha. Hiyo ndiyo pila ambayo shetani ameleta uongo katika ulimwengu huu. Na wana wa Mungu, usipoangalia kimakini sana, watu wengi wamechanganyikiwa katika hilo fundisho, na ndiposa wengi lazima tuweze kuangalia haya mafundisho mawili tulinganishe vizuri, kwa sababu unaposoma Zaburi 115:17, watu wanapokufa hawana uwezo wa kumsifu Mwenyezi Mungu. Wale ambao wanamsifu Mungu ni wale ambao bado wako hai, lakini sasa mtu anapokufa hana uwezo wa kusifu Mungu. 115:17 kitabu cha Zaburi anasemaje? 115 verse 17.
Inasema, sio wafu wamsifuo Bwana,
Yes. Sio wafu wamsifuo Mwenyezi Mungu, bali
wala wowote washukao kwenye kimya,
wala wowote washukao kwenye kimya, lakini
bali sisi tunamhimidi Bwana.
bali sisi tunamhimidi Mwenyezi Mungu. Wala ambao wako hai, hao ndio wanasifu Mwenyezi Mungu. Sasa wale ambao wamekufa mambo yao yamekwisha, katika mambo ya ibada hawezi kusifu. Lakini shetani alipoleta vita katika mambo ya ibada, sasa akakuja akaanza kuwapoteza watu. Anadanganya watu ya kwamba hata mtu akikufa anaweza kutubu dhambi zake, anaweza kubatizwa, anaweza kuombewa, anaweza kuwekwa mahali pazuri apate nafasi ya kwenda mbinguni. Hata wengine wanasema aenda atuombee kwa Mungu ambaye sasa yeye ndiye anasemea watu wote, kwamba huyu ambaye amekufa aende kuombea watu. Na wengi sasa wametuma salamu sana. Unapokuja huku kwetu kwa Wabukusu, mtu anapokufa sasa ndiye akapewa salamu ambazo hawezi kubeba. Namwambia chohesio ne wefwafwa, chohesio wafwa khale, chohesio nani. Yaani apeleke salamu zote kwa watu ambao walitangulia kufa. Lakini sasa Biblia nayo inataja tofauti kwamba mtu anapokufa hata yeye mambo yake hayawezi kuyaelewa, hawezi kujua jambo lolote ambalo linafanyika chini ya jua. Unaposoma nabii Isaya 38 mstari wa 18 anasemaje? 38 verse 18, the book of Isaiah.
Inasema,
Yes.
kwa kuwa kuzimu nianze.
Yes.
Kwa kuwa kuzimu hakuwezi kusifu,
Kwa kuwa kuzimu hakuwezi kukusifu, wala
mauti haiwezi kukuadhimisha.
Mauti haiwezi kuadhimisha Mwenyezi Mungu,
Wale washukao shimoni hawawezi kuita
wala watu ambao wanashuka kuzimu hawawezi kuitarajia kweli ya Mungu, kwa sababu
aliye hai, naam, aliye hai.
aliye hai yeye ndiye atakaye msifu Mwenyezi Mungu, sio waliokufa. Kwa hivyo wana wa Mungu, ni fundisho ambalo tunapoliangalia kwa muktadha wa maandiko matakatifu ili kusudia watu waweze kujua haya mafundisho. Ndiposa tunapoangalia mwaka huu jinsi ambavyo Mungu ametupa afya, ametupa uzima, akatupa uwezo wa kumfanyia ibada, lazima tuweze kumfanyia ibada yake kikamilifu inavyostahili, kwa sababu mtu anapokufa yeye hana jambo lolote katika ulimwengu, hana nafasi ya kuhubiri, hana nafasi ya kufundisha, hana nafasi ya kuimba, hana nafasi ya kufanya jambo lolote chini ya jua, kwa sababu mambo yake yamekwisha. Ndiposa mhubiri alipokuwa anazungumza na watoto wa Mungu wa nyakati hizi, akaandika maneno yafuatayo katika Mhubiri 9 kipengele chake cha 10. Mhubiri 9 aya 10 anasemaje? Chapter 9 verse 10, Mhubiri.
Inasema, lolote mkono wako utakalolipata kulifanya,
Yes. Kwa hivyo, kwa sababu walio hai ndio wanaweza wakamsifu Mwenyezi Mungu, Biblia inasema lolote sasa mkono wako utakalolipata kulifanya.
ulifanya kwa nguvu zako,
Fanya kwa nguvu zako zote,
Kwa kuwa hakuna kazi
Kwa sababu hakuna kazi wala shauri wala maarifa wala hekima
wala shauri wala maarifa wala hekima huko kuzimu uendako wewe.
huko kuzimu uendako wewe. Kwa hivyo kila siku unakuta habari za vifo, watu wanakufa. Wanapokufa, wanapoenda kuzimu, mambo yao yamekwisha. Kwa hivyo yeyote anayekufa, mlango wake wa rehema sasa umefungwa. Kesi yake sasa inakuwa imeamuliwa. Kama alikuwa upande wa Kristo, atabaki kuwa upande wa Kristo. Kama alikuwa upande wa Ibilisi, atabaki kuwa upande wa Ibilisi, kwa sababu sasa kaburi itakuwa nyumba yake hata Yesu atakapokuwa anakuja mara ya pili. Kitabu cha Zaburi 49 mstari wa 11. Zaburi 49:11. Kwamba sasa wanapokufa hivyo makaburi yanakuwa nyumba zao, wanaanza sasa kungoja Yesu atakapokuja. Ndiposa Yesu atakapokuja watafufuliwa, kila mmoja anaenda kuhukumiwa kulingana na kazi yake ilivyokuwa. Inasemaje msomaji?
Inasema, makaburi ni nyumba zao hata milele,
Yes. Makaburi ni nyumba zao hata nini?
milele, maskani zao vizazi hata vizazi.
Ehe. Maskani zao vizazi hata vizazi. Yaani sasa vizazi vyote vinapopita, watu ambao walikufa, makaburi ni nyumba zao. Kwa hivyo wana wa Mungu, shetani amekuwa na uongo wa ajabu tangu mwanzo. Mwanadamu alipoanguka katika dhambi, ameleta uongo wa ajabu. Kwa hivyo yeye pia ako na pillars zake za mafundisho ya uongo ambayo ameweka kati ya wanadamu. Licha ya kwamba Mungu ako na pillars zake za mafundisho ya kweli, unaposoma Mithali 9 aya ya kwanza, Biblia inasema mwenye haki aliye na hekima amechonga nguzo zake saba. Amechonga nguzo zake saba. Anasemaje msomaji? Mithali 9 aya ya kwanza, 9:1 Mithali.
Inasema, hekima umeijenga nyumba yake,
Yes. Hekima ameijenga nyumba yake
amezichonga nguzo zake saba,
na amechonga nguzo zake saba.
amechinja nyama zake, amechanganya divai yake.
Ehe. Asante sana. Sehemu ya kwanza hiyo ya Biblia inasema hekima ametengeneza na amejenga nguzo zake saba. Kwa hivyo shetani pia yeye amepanga mambo yake na amejenga nguzo zake, na mojawapo ya nguzo zake saba ambazo yeye mwenyewe amezijenga, Mungu ametupa kitu kinaitwa ibada ya siku ya saba, ibada ya Sabato ya kweli, na ametupa pia mafundisho ya ndoa ambayo inasaidia familia ziweze kusimama katika kweli, na baadhi ya mafundisho mengi ya Roho Mtakatifu wa kweli, ubatizo wa kweli, hali ya wafu wanapokufa, hayo yote ni kati ya nguzo saba, kwa sababu nambari 7 ni kamilifu. Kwa hivyo tunapokuwa na mafundisho yote ya Kristo kiukamilifu, ndiyo Biblia inasema hekima amejenga nguzo zake saba. Lakini shetani naye akakuja na uongo na akaweka pillars mbili kubwa ambazo zimeshikilia mafundisho yake mengine ya uongo ambayo yanakuja kuwapoteza Wakristo. Ndiposa wana wa Mungu, kwa uongozi wa Roho Mtakatifu, tukaona ya kwamba lazima tujifundishe mambo haya, kwa sababu tunaishi nyakati za mwisho, na shetani ameleta uongo nyakati za mwisho awapoteze hata walio wateule. Anasemaje katika Mathayo? Mathayo 24 verse 24. Mathayo 24:24. Yesu alikuwa anatabiri mambo haya kwamba watakuja waalimu wa uongo, manabii wa uongo, hata makristo wa uongo ambao wataleta injili ya kuwapotosha watu wakuje watembee katika uongo. Inasemaje? 24 verse 24.
Inasema, kwa maana watatokea makristo wa uongo
Yes. Watatokea makristo wa uongo,
na manabii wa uongo,
manabii wa uongo pia watatokea nyakati za mwisho.
nao watatoa ishara kubwa na maajabu.
Hata wengine watajifanya wamefufua wafu. Kuna mwingine hapa ambaye amezungumziwa zaidi katika mitandao kwamba yeye alifufua mfu mmoja tu, na alipofufua mfu mmoja tu huyo akatangaza dunia yote kwamba amefufua, lakini tangu hapo sijawahi kuona amefufua mtu mwingine. Ndiposa Biblia inasema watakuja manabii wa uongo, watakuja waalimu wa uongo, watatoa ishara kubwa kubwa na maajabu, wapate kuwapoteza hata wateule. Kwa hivyo wateule wa Mungu lazima wasimame katika misingi ya maandiko, wasome maandiko matakatifu, wasome Biblia ili ya kwamba wasije wakapotezwa. Na vizazi ambavyo tunaishi, wana wa Mungu, Yesu alitabiri kwamba kwa sababu shetani kwa kuongezeka maasi mengi sana, Atakuja na mbinu mbalimbali, na hawa manabii atakaowatuma akiwatumia roho wake mchafu, watakuja kwa hekima ya hali ya juu, watakuja na elimu ya hali ya juu. Hiyo iko katika Petero wa pili 2, unaposoma aya ya kwanza, unapoteremka kidogo utakuta mambo hayo mazito sana. Msomaji, nataka ufike pale, inasemaje?
Petero
Second Peter chapter 2 verse 1.
inasema,
Anaongea kuhusu nyakati za kale kwamba kulikuweko manabii wa uongo na walimu wa uongo. Inasemaje msomaji?
lakini kuliondokea manabii wa uongo katika wale watu,
Ya kwamba kuliondokea manabii wa uongo katika watu wale
kama vile kwenu kutokavyo kuweko waalimu wa uongo
kama vile hapa kwetu nyakati za mwisho watakavyokuweko walimu wa uongo, nao
watakaoingiza kwa werevu
wataingiza kwa werevu, yani watakuwa ni watu ambao wamesoma hadi viwango vya juu, wanaleta mafundisho ya uongo na wanaingiza kwa werevu wa hali ya juu mafundisho ya kupoteza. Endelea.
uzushi wa kupoteza, wakimkana hata Bwana aliyewanunua,
Yes. Watamkana hata Kristo aliyewanunua.
wakijiletea uharibifu usiokawia.
Wakijiletea uharibifu usiokawia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo wapendwa, Mungu alikuwa na kusudi. Alipoleta ujumbe wa Biblia, akataka watu wasome Biblia, waweze kuelewa uongo wa shetani, waweze kuelewa ukweli wa Mungu, ili wakubali kufuata ukweli wa Mungu, waache uongo wa shetani. Kwa sababu shetani ameleta uongo wa ajabu sana katika haya mafundisho. Na wote hawa wamejiingiza katika ibada ya miungu. Wamesahau kuabudu Mungu wa kweli kwa sababu ya mafundisho ya aina hii. Sasa watu wamejikuta katika ibada za miungu. Ndiposa Isaya alipokuwa anazungumza kuhusu mambo ya ibada ya makaburi, akasema mambo yafuatayo katika Isaya 66. Isaya 66 kipengele chake cha 17, 66 verse 17. Isaya anasemaje?
Inasema watu wale wajitakasao
Yes. Ya, kuna watu wale wajitakasao
na kujisafisha katika bustani,
na kujisafisha katika bustani,
nyuma yake aliye katikati,
nyumba yake aliye katikati,
wakila nyama ya nguruwe
wakila nyama za nguruwe na machukizo na panya,
na machukizo na panya, watakoma pamoja,
watakoma pamoja, asema Bwana Mungu.
asema Bwana.
Kwa hivyo wana wa Mungu, unapoangalia Biblia inapotaja kuhusu haya mafundisho, imeongea kuhusu ibada za makaburi, imeongea kuhusu vyakula ambavyo watu wanakula vilivyo najisi na wanajitakasa kwa mambo ya ibilisi, wakidhani ya kwamba wanafanya ibada ambayo iko sawa, lakini wanaenda kinyume na maandiko matakatifu. Kwa hivyo Mungu amekusudia watu wajifundishe ibada ya kweli ya kumpendeza Mungu isiyo na uhusiano na mashetani. Na unajua ibada ya wafu ni ibada ambayo ni ya mashetani. Kwa hivyo watu wengi tumeabudu mashetani bila kujua. That's why unapoangalia msimu kama huu, watu wameandaa, wametenga ng'ombe wengi katika familia zao, wametenga kondoo wengi katika familia zao na wanyama wengi sana, kwamba inapofika mwezi wa Disemba watu wanaanza kufanya makumbusho. Lakini cha kushangaza wana wa Mungu, tunapoongea katika ibada ya kweli ya Mungu ya kutoa sadaka zinazokubalika mbele za Mungu, shetani amefunika watu macho wasitoe sadaka za kweli. Lakini inapofika wakati wa ibada za uongo, ibada za wafu, shetani sasa anawafunua watu macho, anawapoteza, wanaenda katika uongo. Sasa unakuta watu wanachinja mafahali wakubwa, wanachinja ng'ombe wakubwa wakubwa, alafu wanaenda kwa makaburi wanaanza kufanya ibada zao. Katika Wakorintho wa kwanza 10:20, Mtume Paulo alituonya jambo moja pale. 10:20 Wakorintho wa kwanza.
Inasema sivyo, lakini vitu vile wavitoavyo sadaka wavitoa kwa mashetani,
Yes. Sivyo? Kwa hivyo sadaka zote ambazo tunatoa katika mambo ya makaburi, kwamba fulani alihitaji kwamba tumchinjie ng'ombe, sijui kwa sababu alikuwa ameenda wapi, sasa alikuja usiku akauliza ng'ombe, watu wamchinjie ng'ombe. Biblia inasema sivyo, lakini vitu watu wavitoavyo sadaka wanatoa kwa mashetani. Endelea.
wala si kwa Mungu.
Wala si kwa Mungu.
Nami sipendi ninyi kushirikiana na mashetani.
Kwa hivyo Mungu anasema hapendi watu kushirikiana na mashetani. Ibada ya Mungu ni ya kweli. Ndiposa nyakati za mwisho Mungu anaita watu katika ibada, ibada ambayo watu wanamwabudu Mungu katika roho na katika kweli. Kwa hivyo sadaka zote ambazo wana wa Mungu, unapoangalia wanadamu ambao wameweka sadaka ambazo zimengoja misimu kama hii, misimu ambayo sasa watu wanaandaa, wanasema wanahamisha fulani kutoka mahali fulani aende mahali fulani, lakini huyu mtu alikufa. Wanachinja ng'ombe, wanafanya ibada ambazo wana wa Mungu zinahusiana na wafu. Katika Biblia, Biblia imekataza mambo hayo, na ndiposa ibada kama hizi, unapoingia katika imani ya Kiislamu, Qur'ani imetaja mambo hayo kwamba katika imani ya Kiislamu hizi ndizo ibada ambazo zinafanyika zaidi, kwamba wanaketi katika makaburi, wanaomba makaburi, wanatoa sadaka katika makaburi na wanaomba hata watu waliokufa. That's why hata maombi yao ni kupitia Muhammad, kwa sababu Muhammad alikufa. Sasa yeye ndiye mkuu, anaelekeza wengine wote katika ibada ya wafu. Kwa hivyo Mungu atusaidie sana, wale ambao wanapata ujumbe na nuru ya Kristo watembee katika kweli. Pillars mbili ambazo hii shetani amezileta, isiweko mojawapo ambaye itatufanya tukose ufalme wa mbingu, na zingine zote ambazo ni mafundisho ya uongo ambaye shetani ameleta akapandikiza kati ya wanadamu, ndiyo Mungu alikusudia tuweze kusoma Biblia na tupate elimu inayostahili. Ndiposa akasema katika Isaia 34:16 kwamba watu watafute katika kitabu cha Mungu na wasome. Isaia nabii anasema mambo hayo 34:16 anasemaje? Isaia.
Anasema, tafuteni katika kitabu cha Bwana mkasome,
Yes. Isaya anasema katika haya mambo yote ya uongo tafuteni katika kitabu cha Bwana mkasome.
hapana katika hao wote watakayekosa kuwapo.
Hapana katika hao wote atakayekosa kuwapo au atakayemkosa mwenzake, kwa sababu kinywa cha Mungu kimesema mambo hayo na roho yake imewakusanya watu wote. Wanafanya ibada ya Mungu ya kweli. That's why leo Mungu anawaita watu kila siku katika ibada ya kweli. Haya mafundisho, kuna watu ambao tumezaliwa tukiwa vijana, tukiwa wazee, tumezaliwa katika familia ambazo zimejaa tamaduni za aina hiyo. Kwa sababu wewe sasa ulizaliwa hapo, unaendelea kuangalia tu mambo yakifanyika kwa sababu haukujua na haukusoma maandiko matakatifu. Wengi tulitokea sehemu mbalimbali za aina hiyo, na ndiposa Mungu anakusudia ya kwamba watu wote sasa warudi katika maandiko matakatifu wakiongozwa na Roho Mtakatifu awaelekeze katika kweli, kwa sababu mafundisho ya Ibilisi yanaitwa mvinyo, na Biblia imetaja kwamba mvinyo yao ni sumu ya majoka. Unaposoma Kumbukumbu la Torati 34:31 inasema mvinyo yao ambaye ni mafundisho yao ya watu wa mataifa haistahili kwa watu wa Mungu, kwa sababu ni sumu ya majoka. 34:31 kitabu Torati inasemaje? Kumbukumbu la Torati 34:31, 32:31. Soma 32:31.
32:31.
Yes.
Biblia inasema, maana Bwana wao si kama mwamba wetu,
Anasemaje? Yes. Anasema Bwana wao si kama mwamba wetu. Alafu
hata adui zetu wenyewe ndivyo.
hata adui zetu wenyewe ndivyo wanavyoshuhudia.
Maana mzabibu wao ni mzabibu wa Sodoma,
Yes. Mzabibu wao ni mzabibu wa Sodoma,
nao ni wa mashamba ya Gomora.
nao ni wa mashamba ya Gomora.
Zabibu zao ni zabibu za uchungu,
Zabibu zao ni zabibu za uchungu,
vichala vyao ni vichungu.
vichala vyao ni vichungu. Kisha
Vichala vyao ni vichungu, mvinyo yao ni sumu ya majoka.
anasema mvinyo yao, mvinyo ni mafundisho. Kwa hivyo mvinyo ya watu wa mataifa, Biblia inasema ni sumu ya majoka. Kwa hivyo si mafundisho ambayo yanastahili. Na moja yapo ya mvinyo ya Babeli ambayo Torati anasema mvinyo yao ni sumu ya majoka, ni mafundisho ya ibada ya uongo na mafundisho ya wafu, kwamba watu wanapokufa wanaenda wanaombewa mahali panaitwa purgatory, alafu wanaenda mbinguni. Hiyo ni mojawapo ya mvinyo ya majoka ambayo ni uongo wa ajabu sana. Kwa hivyo watu wengi wamekunywa, wamelewa, wamechanganyikiwa, wamekuwa wazimu. Lakini Mungu anatuelekeza kwamba tuweze kupata haya mafundisho, alafu tutoke kwake Babeli.
Ndiposa akapeana wito katika Ufunuo 18 aya ya kwanza. Revelation chapter 3 verse 1. Soma hii alafu tuombe.
Inasema, baada ya hayo naliona malaika mwingine
Yes. Baada ya hayo Yohana akaona malaika mwingine
akishuka toka mbinguni,
akashuka kutoka mbinguni.
mwenye mamlaka kuu,
Alikuwa malaika mwenye amepewa mamlaka ya ajabu, malaika mwenye mamlaka kuu. Ehe.
na nchi ikaangazwa kwa utukufu wake.
Nchi ikaangazwa kwa utukufu wake.
Akalia kwa sauti kuu
Akalia kwa sauti kuu.
akisema, umeanguka,
Akasemaje? Kwa hivyo Babeli na mafundisho yake ya uongo na mvinyo yake ya uongo ya majoka ameanguka. Endelea msomaji.
umeanguka Babeli ule mkuu,
Babeli ulio mkuu umeanguka, maana
umekuwa maskani ya mashetani
amekuwa maskani ya mashetani
na ngome ya kila roho mchafu.
na ngome ya kila roho mchafu.
Na
Achia hapo msomaji. Kwa hivyo Babeli anapoanguka, anaanguka na mafundisho yake ya uongo na ibada zake za uongo. Anataka watu wa Mungu wamwabudu katika ibada ya kweli. Wanapokea muhuri wa siku ya saba ya Jumamosi ya ibada inayostahili mbele zake, wanapata nafasi katika ufalme. Mungu atusaidie sana tuepuke na mafundisho haya yote ya uongo, tuwe watu ambao ni nuru katika mataifa, tuwafundishe watu katika kweli na kuwabatiza katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Mungu awabariki sana, ili ya kwamba tusije tukapotezwa na mvinyo wa Ibilisi.
Amen.
Nataka tusimame wote ili tuweze kuomba kwa ajili ya program zingine. Tunaomba. Baba wetu mtakatifu, tunakuja mbele zako mchana wa leo. Asante, umekuwa pamoja nasi katika hili fundisho. Samsoni aliposhika nguzo mbili ambazo mfalme zilikuwa zimeshikilia nyumba ya Wafilisti, aliweza kuvunja nyumba hiyo na Wafilisti wote waliweza kuangamizwa. Leo katika maandiko tumeona shetani pia ameleta ibada ya uongo ya siku ya Jumapili ambaye ndiyo alama ya mnyama mfalme, na pia fundisho la hali ya wafu ambayo ni pila namba 2 ambaye shetani ameileta katika ulimwengu wa sasa. Mtakatifu, tunakuomba uwe pamoja nasi na Roho wako Mtakatifu atuelekeze ili ya kwamba haya mafundisho na uongo wote pia ambayo Ibilisi ameuweka katika ulimwengu huu tusije tukapotezwa kwayo. Zaidi ya yote, utupe nafasi ya kukuabudu katika roho na kweli, na jina lako litukuzwe tangu sasa na hata milele. Na jina la Yesu Kristo tunaomba tukiamini, amen.